LIZYMAH Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official LIZYMAH kupata more updates. Essence ya Wizkid imekuwa nice pale tu ilipotoka kwa mara ya kwanza na ikapanda kwenye platform mbalimbali na kwenye ile chati kubwa zaidi duniani, nazungumzia Billboard 100, na hali yake haikuwa mbaya katika chati hiyo, ila kuingia tu kwenye hiyo chati ni hatua kubwa sana ya kuonyesha wimbo wake wa Essence ambao amemshirikisha Tems ni mzuri na unapendwa na watu. Na tuliona wasanii mbalimbali wakiusikiliza wimbo huo na kushare na sisi kupitia peji zao za mitandao ya kijamii. Tuliona kwa Rihanna, Kim Kardashian na wengine mpaka kuweza kumfikia Justin Bieber. Licha ya kuonyesha kuukubali wimbo huo kwa kuusikiliza, akaamua kuomba mpaka korabo na Wizkid. Tour ya Wizkid Made in Lagos kwa mara ya kwanza imefanyika nchini Marekani pamoja na Canada, na sasa hivi yupo nchini Marekani na ameweza kujiunga katika tamasha la Made in America Festival, tamasha ambalo lipo chini ya Jay-Z pamoja na Roc Nation. Tamasha hili lilifanyika siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili ikiwajumuisha wasanii mbalimbali, na siku ya Jumapili Justin Bieber aliperform katika hilo tamasha, na moja wapo ya ngoma ambazo aliweza kuperform ni Essence Remix na kumpandisha Wizkid jukwaani wakiimba pamoja remix ya Essence, na ilikuwa ni moja ya surprise kwa mashabiki ujio wa Wizkid katika hilo tamasha la America Festival. Na hii ni mara ya kwanza kuona wawili hawa wakiwa wakiperform kwenye jukwaa moja, tena wakiimba wimbo mmoja wa Essence Remix. Usiku wa jana hawa watu wameweza kuweka record kwa kuperform Essence Remix kwa mara ya kwanza. If you can remember, Wizkid aliwahi kutangaza ujio wa albamu yake mwaka huu 2021 na alisema imekamilika kwa asilimia 50, na kutokana na mapokezi ya Essence Remix inawezekana tutegemee makubwa katika albamu hiyo ambayo itatoka mwaka huu 2021. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.